Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno.
Naam, Bwana Yesu asifiwe ndugu mtazamaji. Karibu tena kwa wakati mwingine katika masaa ya jioni ambapo tunaendelea na vipindi vyetu vya mchakato wa saa 11. Hatimaye ni somo namba 25, lakini namba 25 somo hili ni refu sana. Tumeamua kuligawa sehemu mbili na sasa tumekuletea namba 25A. Ni somo la kuvutia ambalo litaendelea kutusogeza karibu na msalaba wa Kalvari. Lina kichwa kinachosema kuzaliwa katika sura nyingine, upatanisho na msalaba vyafafanuliwa. Yaani kuzaliwa katika sura nyingine, upatanisho na msalaba vyafafanuliwa. Kwa hiyo tutaenda kuona ufafanuzi wa kina kuhusiana na kuzaliwa katika sura nyingine, ufafanuzi wa kina kuhusiana na upatanisho, ufafanuzi wa kina kuhusiana na msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Basi Mwinjilisti Gervas Kadebuye hapa ndiye mwenyekiti katika kipindi hiki. Nimeambatana na Profesa Paul hapa ambaye atakuwa mnenaji katika kipindi hiki katika somo hili namba 25. Nikukaribishe tu usitoke kando ya kifaa chako kuanzia mwanzo huu tunapoanza hatimaye tufike mwisho pamoja, ili tuweze kuelewa nini kinatakiwa tukishike, nini inatakiwa tufanye katika siku hizi za mwisho ambapo ulimwengu umekumbwa na mafundisho ya uongo, umekumbwa na machukizo. Sasa sisi ambao tunatakiwa kwenda mbinguni kuishi na viumbe watakatifu, inatakiwa tusimame wapi katika miisho hii? Basi bila kupoteza wakati, nimkaribishe Profesa Paul hapa aanze kwa kuwasalimia ndugu watazamaji wetu, lakini pia aanze kutupigisha hatua ikiwemo ni hatua ya maombi kwa ajili ya kuzikaribisha mbingu, lakini pia na kuingia katika somo. Dr. Paul, karibu sana.
Wapendwa, habari ya jioni.
Ni njema sana.
Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu. Na kabla ya kuanza somo la leo jioni, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi.
Amen.
Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, ni jioni njema tena tunapoenda kujifunza juu ya somo la kafara ya Kristo. Yaani watu hawakujui wewe kwa sababu hawajui hata kitu ulichokitoa. Ukatujuze tukapate kujua gharama uliopitia kwa ajili ya kutununua sisi upya. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Wengine wameshaanza kusema wako tayari kwa ajili ya ubatizo na bado sijatoa somo juu ya ubatizo.
Amina.
Nilienda Zambia nikahubiri mahali mbele ya watu zaidi ya 700. Nikapiga mfululizo siku 4, yaani nilikuwa natoa kwanza ushahidi, ushahidi, ushahidi kabla hata ya kutoa wito. Ilikuwa ni makambi zaidi ya watu 73 kutoka Lusaka walikuwa wameshajiandikisha kwamba sisi tulikuwa hatujui kitu.
Naam.
Sasa sio kwamba nataka niwapeleke haraka haraka, ngoja nitoe facts, nitoe ukweli wote, Ili kila mmoja ajipime kwamba nabatizwa au mimi sibatizwi.
Amina.
Ila kama kuna mtu ananifuatilia vizuri, yeye mwenyewe ataona kwamba alikuwa mbali, alikuwa hajui kweli. Sasa nataka nilete hizi facts zote ambazo zilikuwa zimefukiwa, ili kusudi kila mmoja akizijua, hakuna haja kumshawishi batizwa kwa jina la Yesu.
Amina.
Hapana. Naambia umeona ukweli, unachukua hatua gani? Somo namba 25A, yani hii somo la 25 nimegawanya sehemu ya A pamoja na B kwa sababu ni somo refu sana na sitaki kuwachosha.
Ndiyo. Ndiyo.
Lina kichwa kinachosema kuzaliwa katika sura nyingine au incarnation, upatanisho. Kuna upatanisho wa kule mbinguni na pamoja na pale msalabani, jinsi vinavyofafanuliwa.
Amina.
Ujikite zaidi katika Biblia na roho ya unabii. Kabla ya kuanza somo langu, namuomba mwenyekiti wangu anisomee fungu la maandiko kutoka katika kitabu cha Isaya sura ya 45 mstari wa 22.
Naam, fungu la maandiko linasema, niangalieni mimi mkaokolewe, enyi ncha zote za dunia, maana mimi ni Mungu, hapana mwingine. Isaya 45 fungu la 22.
Naanza kueleza tu mada ambazo zinachanganya watu, mojawapo ni kama incarnation au kuzaliwa katika sura nyingine, upatanisho, maana wengine unakuta wamo kanisani wala hawavijui. Wale tuliodhani kuwa wangekuwa ni nuru ya ulimwengu wa Adventista wa Sabato, wako bora kuwepo tu, wamebaki kujidaia, mimi ni Sabato, Sabato njema na mambo yake mema, hasa siku ya leo, akisha kula wali, usingizi kwa kwenda mbele, hajui lolote. Roho wa milele, unaposema roho mmoja wa milele sawasawa na Mungu mmoja.
Amina.
Hizi nafsi tatu they are just clones, lakini Mungu mmoja manake ni roho mmoja wa milele, maana huyo ndiye anamilikiwa na Baba, anamilikiwa na Mwana.
Amina.
Anasema basi si zaidi damu yake Kristo ambaye kwamba kwa roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Waebrania 9:14. Kwa humaanisha mmoja, kuna roho mmoja wa milele. Nafsi zote tatu kwa uungu zina roho mmoja na yule yule. Hivi ndivyo ambavyo wote huja kwetu katika Yohana 14:23 anaposema, Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Yohana 14:23.
Amina.
Agano la milele au mapatano. Agano la milele ni nini? Paulo anatuambia katika Waebrania 9:16-17 kwamba maana agano la urithi lilipo lazima iwepo mauti yake aliyelifanya. Kwa maana agano la urithi lina nguvu palipotukia kufa kwa mtu, kwa kuwa halina nguvu kabisa akiwa yu hai yeye aliyelifanya. Musia alikuwa mwana wa Mungu.
Amina.
Katika agano hili la milele au mapatano, yeye Kristo alimteua Baba kuwa msimamizi wa mirathi na mtawala wa mali yake. Alifanya uamuzi wa kuacha urithi wake kwa watu wake. Naweza kupata hiyo katika The Youth Instructor, Mei 27, 1897. Yeye Kristo aliachia mwili wake wa zamani, alitoa roho au ghost yake, roho huyo wa uzima wa milele. Lakini kabla hajafanya hivyo, alitoa wosia wake wa mwisho na agano, kama Paulo anavyotuambia hili katika Waebrania. Wosia wa mwisho na agano hufanywa tu na mtu aliye karibu kufa, anayetegemea kufa. Umezeeka, inabidi uandike wosia. Na mmoja aliye na urithi, kama huna kuku unaandika wosia wa nini? Aliye na mali, na Kristo alikuwa na mali zote. Alikuwa na uzima wa milele, alikuwa na mwili wa milele, alikuwa na mali za ulimwengu mzima, yani sayari zote ambazo hazijaanguka.
Amina.
Hivi vilikuwa vyote vyake, na alikuwa karibu kufa. Ni namna gani angegawanya hazina zake na mali zake? Mauti yake kwa siku tatu tu, usiku na mchana kaburini, isingekidhi adhabu ya dhambi iliyo mauti ya milele. Alitakiwa kufa kwa kitu fulani milele, Na alikufa kwa hali yake ya kimungu tu ya kuwa milele kwa kuunganishwa na ubinadamu milele. Kwani kama Mwusia angerejea tu kwenye hali yake ya zamani baada ya siku 3, yaani usiku na mchana za mauti, basi angeweza kuishi na agano lisingekuwa na nguvu au ulazima. Si tuliolihisisha huo uzima tungeanza tena kusema tutaishije sasa, maana mwenye mali amesharudi kwenye kuishi. Kama Kristo aliteseka mauti iliyokuwa yetu, ilitakiwa kuhusisha kitu fulani milele, kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti ya milele. Alitoa kafara milele ya uzima wake wa kimungu tu uliokuwa wake, kusudi tuweze kupokea uzima ule ule kwa kusudi la kuhuishwa.
Amina.
Uzima uliokuwa wake ni Roho Mtakatifu. Mauti iliyokuwa yetu ni mauti ya milele. Sasa alichukua kufa mahali petu milele ili kusudi tupate kupokea uzima wake uliokuwa wa milele. Angalizo, ni namna gani Kristo alikufa mauti ya mdhambi? Alikufa milele kwa uzima wake wa awali wa kimungu tu na kurithisha uzima huo wa asili wa awali wa asili ya kimungu kwetu kwa ajili ya kushinda na kuhuishwa tena katika sura ya Mungu.
Amina.
Hakuna kinachoweza kutuhuisha katika sura ya Mungu isipokuwa Roho wake Mtakatifu,
The Holy Ghost.
na ndio naita Survivor of Christ, nani? Holy Ghost. Na hapa ndio leo nitakuletea tofauti kati ya Roho Mtakatifu, Holy Spirit na Holy Ghost, au tungesema Survivor of Christ, mzuka wa Kristo au pepo ya Kristo. Naleta nukuu hapo, anasema na baada ya kuwaletea mitume wake somo lake la mwisho la kina kwenye karamu ya mwisho ya Pasaka, akiwaeleza jinsi anavyolazimika kufa mauti ya milele ya mdhambi na kuachilia mbali mwili wake wa milele na damu kwa ajili yao ili kula na kunywa kusudi wapate uzima wa milele uliokuwa wake. Alikwenda Getsemani na kusalimisha uzima wake katika utunzaji wa Baba yake, na hivyo angeweza kufa mauti ya milele ya jamii ya wanadamu msalabani. J. Wilfred Johnson, Panorama of Truth, Volume 1, ukurasa 210. Huyu nitakuja kueleza baadaye ni mjumbe wa Agano la Milele. Anaendelea kusema kwamba Mama White anasema akiwa amezingwa na ubinadamu, Kristo asingekuwa kila mahali mwenyewe binafsi. Kwa hiyo ilikuwa ni vema na kwa faida yao mitume ili awaache kusudi aende kwa Baba yake na kuwatumia Roho Mtakatifu kwa mlisi wake hapa duniani. Roho Mtakatifu ni yeye Kristo mwenyewe akiwa amevulishwa nafsi ya ubinadamu na akijitegemea.
Amina.
Angejiwakilisha mwenyewe katika sehemu zote kwa njia ya Roho Mtakatifu. Manuscript Releases Volume 14 namba 1081 hadi 1135. Manuscript Release namba 1084. Je, kuna tofauti kati ya Roho Mtakatifu yani Holy Spirit na Pepo Mtakatifu yani Holy Ghost? Yani tofauti kati ya Roho Mtakatifu na Holy Ghost. Profesa wa theolojia hajui kwa nini wamebugia maandiko ya Majesuiti, Revised Standard Version, New King James Version. Hayo hayawezi kukuambia tofauti kati ya Holy Ghost na Holy Spirit. Na kuletea hiyo. Roho Mtakatifu ni tashihisi ya Kristo na bado ni nafsi tofauti iliyojitenga kutoka kwenye wasifu wa Kristo akiwa ameunganishwa na ubinadamu milele. Kwani Pepo Mtakatifu Holy Ghost hajaunganishwa na ubinadamu. Holy Spirit ameunganishwa na ubinadamu.
Binadamu.
Holy Ghost hajaunganishwa na ubinadamu, ni independent, ni huru. Mtajo wa kwanza wa Pepo Mtakatifu katika maandiko ni Mathayo 1:18. Biblia zetu hii ya Kiswahili, nchi za yani, ukienda hapa kwa Wanyarwanda, kwa Waganda, sijui kwa Wazambia hapa Kibemba hakuna.
Sawa sawa.
Ukiuliza, nilipokuwa nahubiri Holy Ghost mpashi wa mushiro, Holy Spirit mpashi wa mushiro. Jamani, hakuna tofauti. Na ndio na sisi tulivyo Roho Mtakatifu, ukisema kama unahubiri mtu anatafsiri unamwambia Holy Ghost, Roho Mtakatifu, Holy Spirit, Roho Mtakatifu. Hapana, vina tofauti. Mathayo 1:18 anasema kwamba kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi: Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ningesema kwa uwezo wa nini? Wa Pepo Mtakatifu au Mzuka Mtakatifu. Luka 3:22 anasema Roho Mtakatifu akashuka juu yake kwa mfano wa kiwiliwili kama hua. Sasa angesema Pepo Mtakatifu akashuka juu yake kwa mfano wa kiwiliwili kama hua. Sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa nawe. Wakati Roho Mtakatifu au Holy Ghost aliposhuka juu ya Kristo kwenye ubatizo wake, angekuwa amebaki na huo uzima wa kimungu tu na kukataa msalaba. Kwa maneno mengine, angekuwa amerejea katika utukufu wake wa awali, kupokea urithi wake wote na kumwacha mwanadamu kufa mauti ya milele. Angekuwa amefanya hili, lakini msalabani Kristo alikabidhi roho huyo mikononi mwa Baba na kisha akakata roho.
Amina.
Umesikia hapo?
Amina.
Hii hutuambia kuwa Roho Mtakatifu, yani Holy Ghost, ni mfariji au msaidizi. Ni Roho Mtakatifu uzima wa kimungu tu na nafsi ya Kristo na tashihisi ya Kristo, na bado ni nafsi tofauti. Yani Kristo huja kwetu kupitia Roho wake Mtakatifu.
Amina.
Hivyo Roho Mtakatifu ni daraja ambalo kupitia hilo Kristo huja kwetu. Kristo akiwa ameunganishwa na ubinadamu ni nafsi ya tatu tofauti, mwana wa Mungu katika upeo mpya, yaani sura ya uungu ambayo haikuwepo kabla ya kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine. Umesikia hapo?
Amina.
Wewe unasema eti alikuwepo milele zote. Sasa kafara iko wapi? Bila kafara hakuna kuokolewa. Mjumbe wa Mungu anasema Kristo alitamka kwamba baada ya kupaa kwake angetuma kwa kanisa lake kama zawadi ya juu kabisa mfariji ambaye angechukua nafasi yake. Mfariji huyu ni Roho Mtakatifu, nafsi ya uzima wake, hitaji kuu la kanisa lake, nuru na uzima wa ulimwengu. Kwa njia ya Roho wake Kristo hutuma mvuto wa kupatanishwa na nguvu ambayo huondoa dhambi. Katika zawadi ya Roho, yaani uzima wake, nafsi ya uzima wake, Yesu alitoa kwa mwanadamu kitu kizuri sana ambacho mbingu zingepata kutoa.
Amina.
Roho alitolewa kama wakala anayehuisha, regenerating agent, na bila huyu kafara ya Kristo isingekuwa na maana yoyote. Ni kwa njia ya Roho ndipo moyo unafanywa kuwa safi. Kupitia Roho muumini huwa mshirika wa asili ya kimungu. Kristo ametoa Roho wake kama nguvu ya kimungu kushinda tabia za kurithi na mazoea ya uovu na kuweka tabia yake mwenyewe kwa kanisa. Review and Herald, Mei 19, 1904, kurasa wa 42. Utakaso wa roho au nafsi kwa njia ya kufanya kazi kwa Roho Mtakatifu ni kupandikizwa kwa asili ya Kristo kwa mwanadamu. God is Amazing Grace, ukurasa 244. Chanzo cha awali, manuscript ya 34 ya mwaka 1894. Kafara mbili. Mjumbe wa Mungu anasema giza liliondoka kutoka kwa Mwokozi na kutoka msalabani. Kristo aliinamisha kichwa chake na kukata roho. Kwa kuzaliwa kwake katika sura nyingine, alikuwa amefikia kiwango kilichopangwa kama kafara, lakini sio kama mkombozi. Yaani ile incarnation peke yake alikuwa amefikia kiwango kilichopangwa kama manake uungu na ubinadamu vimetenganishwa.
Kafara.
Anazaliwa kwenye tumbo ya nani? Lazima aishi maisha ya kibinadamu na hatimaye msalabani aweze kukabidhi nini? Uzima wake. Moja ni kwa ajili ya kuhuisha, nyingine ni kwa ajili ya kukomboa.
Amina.
Regeneration and redemption. Moja ikipungua, nawaletea hizi kafara mbili ambazo huko ndani ya SDA hazifundishwi. Hata maprofesa wenyewe ni maamuma, wamekalishwa na nadharia za Plato. Mambo makuu kama haya ya kuwaweka watu huru kutotenda dhambi wala hawayashughulikii. Manuscript Releases Volume 12 ukurasa 409.
Kuzaliwa katika sura nyingine kwa Kristo lilikuwa ni tendo la kujitoa nafsi. Maisha yake yalikuwa ni ya kujikana nafsi daima. Utukufu wa juu zaidi wa upendo wa Mungu kwa mwanadamu ulidhihirishwa katika kafara ya mwanawe wa pekee ambaye alikuwa ni chapa ya nafsi yake. Hii ndiyo siri kuu ya utauwa. Ni fursa na wajibu wa kila anayedai kuwa mfuasi wa Kristo kuwa na nia ya Kristo.
Amina.
Bila kujikana nafsi na kubeba msalaba hatuwezi kuwa wanafunzi wake. Selected Messages Volume 2 kurasa 185. Mjumbe wa Mungu anaendelea kusema, Kristo ameununua ulimwengu kwa kutoa gharama nyingine tena kwa ajili yake, kwa kuchukua asili ya mwanadamu. Hakuwa tu kafara, bali yeye mwenyewe alikuwa mtoaji wa kafara. Aliuvalisha uungu wake na ubinadamu, na kwa hiari akatoa juu yake asili ya mwanadamu, akifanya iwezekane kujitoa kafara mwenyewe kama malipo ya kukomboa mateka. Manuscript ya 92 ya mwaka 1499, SDA Bible Commentary Volume 7A kurasa 460. Kwa dhahiri alimwaga nafsi yake. Kumwaga huku kulikuwa ni kwa hiari. Angalia Yohana 10:17 na 18. Halingewezekana kwa Kristo kubakiza sifa za kiasili za kimungu na bado akamilishe kuzaliwa katika sura nyingine, yaani zile three omnis, omnipresent, omnipotent, omniscient.
Yes.
Kama angezibakiza, Lucifer angelalamika, maana angekuwa anatumia nguvu ambayo ni ya ziada, lakini aliziondoa zote. Utapata hiyo katika SDA Bible Commentary Volume 7 kurasa 155. Sio tu kwamba Mungu alimtoa Kristo kuikomboa jamii ya wanadamu, alimtoa kwa jamii iliyoanguka. Mungu alimtoa mwanawe wa pekee ili kuwa mmoja wa familia wa wanadamu milele, kubaki na asili yake ya ubinadamu. Yaani ndio maana ana alama za nini?
Za misumari.
Za misumari. Sio aje aifie dhambi ya wanadamu alafu anarudi kwenye original status.
Yes.
Hapana. Ile original status ya Mungu peke yake alishahama huko na kuja kuwa nani? Mwanadamu. Maana ya mauti ya milele ni to cease to exist as God.
Yes.
Mia kwa mia, yani ile hali ya uungu. Yani ndio maana huko mbinguni watu wote watakuwa katika pea pea, lakini Mungu Baba hatakuwa na pea. Maana pea yake ni nani? Ni Kristo. Lakini Kristo amefanyika nani? Umbo jipya, Mungu katika upeo mpya. The Desire of Ages ukurasa wa 25. Kristo aliteseka mauti iliyokuwa yetu ili tupate kupokea uzima uliokuwa wake. Mauti iliyokuwa yetu ilikuwa ni nini?
Kifo cha milele.
Mauti ya milele. Hakuna kufufuka tena. Lakini sisi tumepona. Yeye ndiye amekufa mahala petu.
Amina.
Uzima uliokuwa wake, Roho Mtakatifu, damu yake akatupatia sisi. The Desire of Ages ukurasa wa 25. Wakorintho wa kwanza 11:24 hadi 26. Angalia Yohana 6:53 na 54. Tito sura ya 3 mstari wa 5 wa 6. Mojawapo ya ushahidi mkuu kwa Kristo aliweka kando uzima wake wa mwana wa Mungu wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine, na kwamba ulibaki mbinguni pale Kristo alipokuwa duniani ni Yohana 3:13.
Amina.
Mko pamoja na mimi? Mafungu hayo mnasoma mnaambaa, nakuja kuwasomea utaona maajabu. Yesu anaongea ana kwa ana na Nikodemo, na bado anasema kuwa mwana wa Adamu yuko wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Nasoma, wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka wapi?
Mbinguni.
Yaani mwana wa Adamu.
Mbinguni.
Yohana 3:13. Yesu alishuka kutoka mbinguni, lakini hali yake ya kwanza ya kuwa ilikuwa bado mbinguni pale alipokuwa anaongea na Nikodemo. Mstari huu kubaliana na Ellen White wakati aliposema kuwa Roho Mtakatifu, uzima, pumzi, nafsi na fikra za Kristo ni Roho Mtakatifu.
Amina.
Ni tendo lipi la Kristo kwanza liliwezesha kiwango cha juu kufikiwa au kushinda kuwezekane? Je, ni patakatifu, kuzaliwa katika sura nyingine au msalaba? Anasema Kristo alifanya iwezekane wakati alipoweka kando mavazi yake ya kifalme, Taji yake ya kifalme, kushuka chini kutoka katika kiti chake cha enzi, kuvalisha uungu wake kwa ubinadamu, ili ubinadamu uweze kugusa ubinadamu. Asingeweza wakati akiwa na utukufu wake na ukuu kuchukua nafasi yake kati ya watu, si tungemkimbia? Utukufu lazima uwekwe kando. Lazima achukue mavazi machafu ya mwanadamu ili aweze kuteseka kwa mateso yote ya mwanadamu na apate kufahamu majaribu yao. Angekuwa hakimu mwaminifu wa jinsi ambavyo wangeweza kushindana katika vita na mawakala wa kishetani. Kupitia uzoefu huu, Kristo aliwezeshwa kutoa nguvu kwa watu wake, kwani wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Hebu uone nguvu zetu zilipo, haziko ndani yetu. Review and Herald, tarehe 7 mwezi wa kwanza 1902. Ulikuwa ni uzima wake hasa Kristo, yani pumzi na nafsi vilivyowekwa kando au vilivyowekwa chini. Anaposema nami nauweka chini uzima wangu, nami nautwaa tena, anautwaa sio kumiliki, anautwaa ili kuwagawia wanaomwamini, ili kutupatia hiyo zawadi.
Amina.
Hii ilifanyika wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine, sio msalabani. Hivyo Roho alitolewa kama wakala naye huisha, na bila huyu kafara ya Kristo msalabani isingekuwa na maana yoyote. Review and Herald, Mei 19, 1904. Wakala anayehuisha au anayeumba upya ni Roho Mtakatifu, damu, uzima wa Yesu Kristo.
Amina.
Unasema eti alikuwepo milele zote pamoja na washirika wengine watatu. Hapana. Somo la kuzaliwa katika sura nyingine, nisikilize kwa makini. Kadri ambavyo mtendakazi anajifunza maisha ya Kristo na tabia ya utume wake kuongelewa daima, kila uchunguzi mpya unaofanywa utafunua kitu fulani kipya cha kina kinachofurahisha kuliko kila ambacho kimefunuliwa. Somo halichoshi. Somo la Kristo kuzaliwa katika sura nyingine litashughulisha fikra za mwanafunzi mwenye bidii kadri ambavyo muda unaendelea.
Amina.
Gospel Workers ukurasa 251, SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa 444. Endelea kusikiliza. Anasema akiweka kando vazi lake la kifalme na taji ya ukuu, Kristo aliuvalisha uungu wake kwa ubinadamu ili wanadamu waweze kuinuliwa kutoka mavumbini na kuwekwa kwenye uwanja unaofaa. Kristo asingekuwa amekuja katika dunia hii akiwa na utukufu aliokuwa nao katika nyua za mbinguni. Wanadamu wa dhambi wasingeweza kustahimili muonekano wake. Alifunika uungu wake kwa vazi la kibinadamu, lakini hakuachana na ubinadamu. Mwokozi Mungu mwanadamu alikuja kusimama kwenye kichwa cha jamii ya wanadamu ili kushiriki katika uzoefu wao tangu utoto mpaka utu uzima, ili wanadamu wapate kuwa washirika wa asili ya uungu. Alikuja katika dunia hii na akaishi maisha makamilifu ya utii.
Amina.
Mmesikia hapo?
Amina.
Review and Herald, Juni 15, 1995. SDA Bible Commentary Volume 7A kurasa 444. Umesikia? Yaani alishuka katika level ya chini, amevua vazi lake la kifalme na kuweka chini fimbo yake ya utawala ambayo tungesema kwamba ni Roho Yaani aingie, yani asema you have to step into my moccasin.
Mtakatifu.
Lazima ukanyage kwenye kiatu changu. Yaani kama huwezi kukanyaga kwenye kiatu changu, kuvaa kiatu changu, utakuwaje mwokozi wangu? Utatu Mtakatifu namweka mbali. Ndio maana nasema utuombe, utuombe namna gani? Unaweza ukaomba mwenyewe. Mjumbe wa Mungu anaendelea kusema kuzaliwa kwa Kristo katika sura nyingine ni siri ya siri zote. SDA Bible Commentary Volume 6 kurasa 1082. Kuzaliwa katika sura nyingine ni ndoa. Incarnation maana yake nini? Ndoa maana yake kuunganisha muumbaji na viumbe vyake. Wakati ambapo mpango ni wa ajabu kwa urahisi wake na ulio wazi kivitendo katika matumizi yake, papo hapo ni wa kina zaidi kiasi kwamba hata viumbe wasio na dhambi Waliona vigumu kufahamu. Malaika mpaka sasa hivi wana maswali, wanasubiri wanadamu watakapokombolewa na wajifunze.
Amina.
Mjumbe wa Mungu anasema, lakini kupitia nguvu ya kuzaliwa katika sura nyingine ya Kristo, Mungu akidhihirishwa katika mwili, nguvu ya Mungu inafunuliwa katika upole na uzuri. Kwa wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Kwa nguvu hii tunaweza kushinda silika zetu za uovu na hivyo kuboresha tabia zetu zisizo kamili kusudi mapenzi ya Mungu yaweze kutimizwa ndani yetu. Barua ya 79 Mei 7, 1993 kwa J.A. Bade na mkewe, The Upward Look, ukurasa 141. Kama Roho Mtakatifu mfariji ni nafsi ya uzima wake Kristo, huo ni muungano wa karibu sana ukizingatia kuwa kuna nafsi tatu tofauti za uungu. Muungano huo wa karibu humaanisha kuwa Roho Mtakatifu au Holy Ghost kwanza kutajwa katika Mathayo ni pepo la hali yake ya kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine ya kuwa kama Roho Mtakatifu tu wa kimungu. Kisha alipozaliwa katika sura nyingine alilazimika kujivua hali ile ya kimungu tu ya kuwa, kwa sababu ubinadamu wake ulizinga asili yake ya kimungu ya Roho Mtakatifu. Nataka nikutajie vidokezo takriban zaidi ya 30 vya Injili kamili ya uungu ambavyo huenda kanisani kwako hukupata kuvisikia, lakini ni vya kweli. Moja, Ukristo uliozoeleka ikiwa ni pamoja na kanisa lililoasi la SDA hufundisha kuwa kuna nafsi hai tatu sawa za milele katika uungu. Chukizo hilo kuu la machukizo yote huondoa upatanisho wa kuzaliwa katika sura nyingine wa patakatifu pa mbinguni, ambapo nafsi nyingine ya tatu iliasilishwa katika uungu wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine. Nakwambia coeternal, co-equal, coexistent, wote wana enzi sawa, wote wana umri sawa.
Co-equal coexistence.
Uongo. Roho Mtakatifu alikuwa nafsi inayojitegemea baada ya kafara ya Kristo kwenye nyua za mbinguni. Walioalikwa kuona hayo ni Musa na Eliya, na watakuja kutuambia baadaye. Mbili, Ukristo uliozoeleka au mainline Christianity, ikiwa ni pamoja na kanisa la SDA, huamini kuwa Kristo alikuja akafa kwa siku tatu na kurejea mbinguni kama alivyokuwa kwanza. Hiyo siyo kweli. Alitoa kafara kuwa Roho Mtakatifu tu wa kimungu milele, ili kuwa mwanadamu pia milele. Huyu Roho Mtakatifu amemtoa kafara na anadumu kama mwanadamu milele. Kwa lugha nyingine, Kristo hufanyiza nafsi hizi
mbili.
Tatu, Kristo alitoa kafara ya milele kwa kuweka kando sifa za kiasili za uungu, yani zile three omnis, Omnipresent, omnipotent, omniscient. Kadri ambavyo binadamu wake unahusika, kwani ubinadamu wake ulizinga sifa hizo za kiasili. Nne, Kristo alitoa mauti iliyokuwa yetu ili tuweze kupata uzima wa milele uliokuwa wake. Ushahidi ni tunasema yeye Kristo aliteseka mauti iliyokuwa yetu kusudi tuweze kupokea uzima uliokuwa wake. Hiyo ni past tense. The Desire of Ages ukurasa wa 25, Wakorintho wa kwanza 11:24 hadi 26, Yohana 6:53 na 54, Tito 3:5 na 6. Tano, hivi ni vidokezo tunakutajia ukiwa unapenda unakaribisha kujifunza kwa undani zaidi.
Amina.
Mauti ya milele aliyopitia Kristo ni mauti kwa hali yake ya kuwa Mwusia ya uungu tu. Wakati alipoinamisha kichwa chake na kufa msalabani, huo ulikuwa wakati wa mwisho ambapo angekuwa amerejea kwenye hali yake ya kuwa ya uungu tu. Yaani tangu anazaliwa kwenye hori la ng'ombe mpaka pale anaposema ikiwezekana kikombe hiki kinipite, na mwisho anasema nipe, naona kiu. Hapo alikuwa na nafasi ya kujinasua na kurudi kwenda kuprocess uungu wake, lakini alivumilia mpaka mwisho, akafa mauti ya milele. Wapi? Pale msalabani. From there hawezi kurejelea katika ile hali yake ya Mungu tu, adumu na alama za nini? Za misumari, kwamba ametuhuisha Ametukomboa. Kwa hiyo ndio maana nasema kwa jina la Yesu kila sauti mbinguni na duniani wote waseme hakuna kama huyu.
Amina.
Huyu ndio tungesema kwamba huyu ndio nani? Shujaa wetu, ndio mpiganaji wetu, ndio bouncer wetu.
Amina.
Mwusia ilibidi afe kwa kitu fulani milele, kwani wakati angali hai agano lisingekuwa na nguvu. Kile alichokufa kwacho ni kuwa milele Mungu tu, ili kuwa mwanadamu milele pia. Alikufa kwa sifa za Roho wake Mtakatifu. Nimesema sifa zile tatu, sifa inayofanya kwamba nafsi iwe Mungu ni tatu au three omnis: omnipotent, omnipresent, omniscient. Hizi sifa zote aliziachilia, ndio vazi lake la kifalme.
Amina.
Anasema na ninamaanisha kwa sifa tatu. Wakristo wengi hajui kafara hii kuu iliyo injili kamili ya kile ambacho Kristo alikuja kufanya kwa ajili yetu. Wapo tu, bora kuwepo. Waebrania 9:16 na 17 anasema hivi, maana agano la urithi lilipo lazima iwepo mauti yake aliyelifanya. Kwa maana agano la urithi lina nguvu palipotukia kufa kwa mtu, kwa kuwa halina nguvu kabisa akiwa yu hai yeye aliyelifanya. Sasa alikufa kwa kitu gani? Ili ni agano la urithi, nitakurithisha. Yani hakuna aliye na upendo wa namna hii wa mtu kufa kwa ajili ya ndugu zake. Yani anachukua moyo wake anakupa wewe na mimi, alafu yeye anakubali kufa mauti ya yani mimi nakupa beti ya kusurvive, mimi nabaki hivi.
Milele.
Huoni kwamba na upendo mkubwa?
Sana.
Hiki ndicho Wakristo wengi hawajui. Naenda kunukuu, kazi ya mwana mpendwa wa Mungu kwa kutoa kazi ya mwana mpendwa wa Mungu kwa kutoa kazi ya kuunganisha vilivyoumbwa na visivyoumbwa, vyenye mwanzo na visivyokuwa na mwanzo, katika nafsi yake mwenyewe ya kimungu, ni somo litakalochukua fikra zetu maisha yetu yote.
Amina.
Kazi hii ya Kristo ilikuwa ni kuwathibitisha viumbe wa sayari zingine katika utiifu wao na usafi, na pia kuokoa waliopotea na kuangamia wa ulimwengu huu. Alifungua njia kwa wasiowatii kurejeza utegemezi wao kwa Mungu, ambapo kwa tendo hilo hilo aliweka ulinzi wa usalama kuwazunguka wale waliokuwa tayari safi, ili wasiweze kunajisiwa tena. Messages to Young People, kurasa wa 253. Yaani maana yake ni kwamba kafara ya Kristo sio kwamba wanadamu wa sayari hii ndio wanaoifaidi tu, hata sayari ambazo hazikuanguka, hata malaika. Wale malaika waliokuwa na tangatanga ndio wakasema kumbe shetani ni muuaji jinsi hiyo, kumbe Mungu ana upendo. Sita, mwana wa Mungu alikuwepo tangu milele kama Mungu katika upeo wa juu zaidi, yaani God in the highest sense, pamoja na Baba kama mmoja wa nalizaliwa pamoja naye. Saba, Mungu ni upendo, na katika upendo wake mkuu kwa mwanadamu, kiumbe wake maalum mwenye akili ya kuchagua, alitafuta kuwasiliana na wanadamu. Yaani wao Adam na Eva katika muktadha walipaswa kupata upendeleo na angeongea nao na wao pamoja naye. Story of Redemption ukurasa wa 24. Jozi takatifu haikuwa tu wana chini ya utunzaji wa Baba Mungu, bali wanafunzi wakipokea maelekezo kutoka kwa Muumbaji mwenye hekima yote. Walitembelewa na malaika na walipatiwa fursa ya mawasiliano na Muumbaji wao bila pazia la kizuizi.
Amina.
Patriarchs and Prophets ukurasa wa 50. 8. Kutokana kwamba utukufu wa uwepo wa Mungu ni moto ulao kwa mwanadamu, Mungu alilazimika kujiwakilisha mwenyewe kwa viumbe wake wenye akili ya kuchagua katika hali iliyobadilishwa ya nalizaliwa au kuzaliwa pekee. Yaani unaposema kuzaliwa pekee, wewe unakimbia kwamba sijui kuna point of beginning. Hapana, ni altering of the appearance. Yaani Jesus is the go between. Kristo ni nini? Ni mpatanishi. Kwa hiyo Mungu ni moto ulao, ili asiweze kuwala hata malaika hao walioasi. Ilibidi ajiduplicate ndani ya Kristo ili kusudi Kristo anaota, anabadilisha ule utukufu wake, anaongea nao, ndio anaongea na Baba. Kutoka katika sura yake ya Mungu katika upeo wa juu zaidi kwenda katika sura ya kuwa ambayo mwanadamu angeweza kustahimili. 9.
Rejea kwa mwana kuwa amechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Unaposema mwana kondoo wa Mungu aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia, kurejea kwenye ukweli kuwa hali yake iliyobadilika katika kuja kwenye ulimwengu huu kama Mungu mtu katika mwili wa dhambi ingepelekea katika yeye kuwa mwanadamu milele, wakati ambapo asili yake ya kimungu ya nafsi ya Roho Mtakatifu ingeondolewa kutoka katika ubinadamu wake na ubinadamu wake ungejitegemea. Ingawa kuzaliwa katika sura nyingine kwa mwana wa Mungu kuliamshwa na Roho Mtakatifu au Holy Ghost kumzaa kwa Maria, tendo la badiliko la kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine iliyoanza kwenye patakatifu pa mbinguni tangu kuwekwa misingi ya dunia, ambapo kutolewa kwake kwa siku za mbele kulikuwa tangu milele kama sehemu ya agano la milele. Amri ya Mungu na kaya tabia yake ya upendo ilikuwa ni kwa sababu ya mabadiliko katika sura ya mwana tangu kuwekwa misingi ya dunia hii kuliko sababisha shetani kujiona mwenyewe tu kuwa amekamilika sawa na Kristo alivyokuwa, ili kuhusishwa katika mabaraza ya mbinguni kuhusiana na uumbaji wa dunia hii. Kutokana kwamba dunia hii iliumbwa kwa njia ya mchapuko, yani accelerated creation ya muda wa juma moja, Kristo ilibidi apitie badiliko la hali ya nalizaliwa au kuzaliwa pekee, yani ile hali ya nalizaliwa pekee, he was altered, yani anabadilishwa kiasi fulani ili aweze kuwasiliana nini na wanadamu, ya kuwa ili kuwasiliana Adamu na Eva.
Amina.
Wanadamu wa kwanza walioumbwa katika sura yake kwenye dunia hii. Mwanzoni Kristo angeweza kuwasiliana Adamu na Eva uso kwa uso. Dhambi ilipoingia inabidi abadilike ili aweze kufanya nini? Mwisho siku hizi, yani hata malaika wenyewe hawaji kwetu. Lakini hii ilibadilika wakati jozi hii ilipotenda dhambi. Na pindi dhambi ilipotokea, hiyo ilikuwa kama kumchinja mwana kondoo tangu kuwekwa misingi ya dunia, kwa sababu dhambi ilitokea haraka sana baada ya misingi kuwekwa. Ukweli kwamba maandiko humwakilisha Kristo kama aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia hutuambia sisi kuwa Adamu na Eva walitenda dhambi haraka sana baada ya juma la uumbaji. Tendo la dhambi lilichinja moyo wa Kristo kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine na msalaba. Unasikia huko? 10. Hivi ni vidokezo vya nini? Vya Injili ya uungu. Najua huko kwa ukienda Andrews University, sijui hiyo Arusha University utasoma uchungaji kapa kapa hutavipata. 10. Ni muhimu kutafakari kuwa hakukuwepo muda mrefu tangu misingi ya dunia hii mpaka uumbaji wa mwanadamu. Yote ilitokea ndani ya juma moja na dhambi kufuata mara. Mungu hajatuambia wakati hasa Adamu na Eva walipoanguka. Ilikuwa ni muda mfupi sana baada ya uumbaji. Ingekuwa ni jambo la kukatisha tamaa kwa mwanadamu kujua hakika ni muda mfupi kiasi gani baada ya uumbaji wake kuwa mwanadamu mkamilifu alianguka. Tunacholazimika kuangalia ni utayari wa namna gani mwana wa Mungu angeingilia kati kumwokoa mdhambi. Mpango wa ukombozi ulikuwepo tangu milele. Kuna siku moja hapo nimwambia kwamba agano la milele package iliyokuwemo kwamba kama dhambi ingeibuka Mungu angetenda haya. Yaani ninapokuletea masomo uweze kufanya nini? To put all these particles katika kichwa chako, alafu ujue kwamba huu ndio ukweli, lakini ninachokuletea ni ukweli. 11. Mwana wa Mungu alijitolea tangu kuwekwa misingi ya uumbaji wa malimwengu mengine kwa muda kuwa alikuwa nalizaliwa nalitukuka. Utaenda uangalie nini kitabu cha Ayubu, Mithali sura ya 8, nalitukuka kuzaliwa pekee katika sura nyingine ambayo ilihafifisha sifa zake fulani za kiasili za utukufu wake kusudi aweze kuonekana na kuongea na wanadamu katika sayari zingine ambao walikuwa hawajatenda dhambi.
Amina.
Yaani hata malaika waliongea na nani? Na Kristo. Kristo was the go between. Yaani kwamba Mungu ni moto wao. Hebu niambie wale malaika siku walipotenda dhambi wangekutana na Mungu, they might have been consumed, wangeteketezwa. Kwa hiyo Kristo amekuwa go between, si katika sayari hii tu, bali hata katika sayari ambazo hazijaanguka. Namba 12, mwana wa Mungu alijitolea kubadilisha siku zote kuwa kwake katika upeo wa juu zaidi, Tangu kuwekwa kwa misingi ya dunia hii, ili kuweza kuwasiliana na sio tu wale ambao karibuni wangekuwa wanadamu wa dhambi, lakini ili kufanya kafara ya upatanisho kwa dhambi. 13. Badiliko la kuwa kwake amechinjwa, kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine katika njia ya kudumu ilianza tangu kuwekwa misingi ya dunia katika kile kinachorejewa kama kuwa kwake amezaliwa pekee, na hali ya kuwa nalizaliwa iliyoanza tu kabla ya dunia hii kuumbwa, yani kwani hata tangu milele mwana alijitolea kuwa mwakilishi wa mawasiliano kati ya Baba na wanadamu.
Amina.
Kama ilivyoelezwa, hili lilikuwa ni badiliko la muda la kuwa kuhusiana na malimwengu ambayo hayajaanguka yaliyoumbwa kabla ya dunia yetu, lakini lilianza tendo la kudumu wakati wa kuwekwa misingi ya dunia, kadiri ambavyo Musia alianza kafara yake katika patakatifu pa mbinguni kwanza. Tendo la kujivua la kafara ya mauti ya upatanisho kwa ajili ya dhambi za ulimwengu huu ambao wangetubu na kupokea wokovu. 14. Kuzaliwa katika sura nyingine kulikuwa na kila cha kufanya kuhusu mwana wa Mungu kuwa nalizaliwa au kuzaliwa pekee kutoka katika kifua cha Baba, kwa nyongeza ya maana zingine kuwa alikuwa nami kuzaliwa pekee nalizaliwa na nalitukuka hayana chochote cha kuanza kuwepo kwake wakati fulani baadaye kwa uwepo wa milele wa Baba, bali hurejea tu kwa hali iliyobadilika ya mwana ya kuwa ili aonekane kama mwakilishi wa Mungu kwa wanadamu wa malimwengu yote, malimwengu ya kwanza yakiwa yameumba kabla ya huu wa kwetu. Niliwaambia siku nyingine kwamba dunia hii yetu ni sayari iliyoumbwa mwisho tena kwa bahati mbaya kwa sababu ya uasi ili kufanyiwa majaribio. 15. Maana ya kifua katika Yohana 1:18, hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua. Neno kifua hulenga kiini cha hisia au miguso na roho moja ya milele ile ile kwa asili na chembe za Baba na Mwana na umoja wao. Ni kupitia roho yao moja ya milele ndio wako kama Mungu mmoja, sio kasema alitoa kwenye kifua. 16. Tendo la mabadiliko lilihusisha Mungu kuja katika mfanano wa mwili wenye dhambi na hubeba zaidi ya fikra za mwanadamu zinazoweza kupambanua sasa, na kwamba ni katika nyua za mbinguni tu ndipo tutafahamishwa kikamilifu ukuu wa kafara iliyofanywa, sio hapa duniani. Mwambie alikuwepo Musa na alikuwepo nani? Elia, katikati ya juma la nini? La uumbaji, ndipo kafara ilipotolewa.
To. Amina.
Angalia Mathayo na Malaki, miaka almost 400 500 hakukuwepo mawasiliano. Kwa nini? Ndipo kafara ndipo Masia alipokatiliwa mbali. Tutaambiwa hayo yote na Musa na Elia. Usije ukadhani kwamba aliwapeleka huko mbinguni kula matunda tu, aliwapeleka pale kuwa mashahidi kutoka duniani.
Amina.
17. Tendo la badiliko la kuwa nalizaliwa na kuzaliwa pekee lilikuwa ni kutoka kwa mwana kuwa Mungu wa milele katika upeo wa juu zaidi kuliko mtazamo wa kiariani wa mwana wa Mungu kuzaliwa au kuzaliwa pekee wakati fulani wa baadaye kwa uwepo wa milele wa Baba. Yaani mtazamo wa kiariani wanasema Jesus has the point of beginning, kwamba Yesu ana point ambapo alianza. Hapana. Yaani huwa nawaambia jamani, Baba na mwana mwanzo wao ni ule ule, huwezi kukompyuti. Wakati mwingine wanasemaje, kuna somo nitalileta kuhusu nini, mume na mke, eti mimi ni mkubwa kuliko nani? Kuliko mke wangu. Hapana, wote ni ubavu wako jamani, unauzidi miaka mingapi?
Hapana.
Nitakuja kuleta hilo somo.
Huwezi kuuzidi.
Na kwa nini sayari hii ilikuwa na jozi mbili? Mungu alitaka kuwafundisha malaika. Malaika walipokuja kujikuta wameumbwa, walikuta Baba na mwana wako pale. Literally, yani wako wanalingana almost karibu, wanatofautiana kidogo tu. Wakawa wanauliza hivi, kwa nini, kwa nini? Kwa hiyo Mungu aliamua kuumba nini? Hawa mume na mke katika sayari hii ili kuwafundisha. Tutakuja kuleta hilo somo.
Tendo la badiliko la kuwa nalizaliwa na kuzaliwa pekee lilikuwa ni kutoka kwa mwana kuwa Mungu wa milele katika upeo wa juu zaidi kuliko mtazamo wa Kiariani wa mwana wa Mungu kuzaliwa au kuzaliwa pekee wakati fulani wa baadaye kwa uwepo wa milele wa Baba. 18. Kielelezo cha kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine kama kilivyoletwa na Ellen White na maandiko hufuata maelezo katika kila kitu. Kwa mfano, Ellen White alisema katika kauli ya kuzingwa kwamba mwana wa Mungu alikuwa Roho Mtakatifu na kwamba ubinadamu wake ulivulishwa kutoka katika uungu wake kwenda katika nafsi huru, kwa sababu sifa za kiasili za uungu wake zingekuwa zimezingwa na ubinadamu wake. Haya ni maelezo ya kweli ya badiliko la uungu kutoka katika uungu kamili wa hali ya roho moja ya milele kwenda kwenye hali iliyobadilishwa ya chini kuliko kielezo cha Kiariani ambapo Kristo kwa namna fulani alizaliwa pekee na Baba kipindi fulani baadaye kwa uwepo wa milele wa Baba kama aliyepungua, sura ndogo zaidi ya Mungu ambayo ilikuwa bado haijawahi kuwepo kama Mungu katika upeo wa juu zaidi. Hapa kuna kauli ikimleta Kristo kama nalizaliwa, kuzaliwa pekee kutoka kwa Roho Mtakatifu mmoja wa Mungu milele katika upeo wa juu zaidi kwenda kwenye hali iliyofifia au kuvulishwa ya kuwa. 19. Matendo 13:33 na Zaburi 2:6 na 7 kurejea kwenye ufufuo wa Kristo kutoka kaburini. Hebu nisomee Matendo 13:33.
Naam, katika Matendo 13:33 tunasoma ifuatavyo: ya kwamba Mungu amewatimizia watoto wetu ahadi hiyo kwa kumfufua Yesu tena,
Kwa kumfufua tena. Hiyo tena katika Biblia yako ya Kiswahili haipo, iko kwenye King James.
kama ilivyoandikwa katika Zaburi ya pili, wewe ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa.
Zaburi 2:6-7. Hebu nisomee na yenyewe
Nayo inasema, nami nimemweka mfalme wangu juu ya Sayuni, mlima wangu mtakatifu, nitaihubiri amri. Bwana aliniambia, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Angalia pia Waebrania 13:20.
13:20.
Basi Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano la milele, yeye Bwana wetu Yesu.
Aliyemleta tena mchunga. Niwaambie, Biblia ya Kiswahili tena haipo, Biblia ya Kiganda tena haipo, Biblia ya Kinyarwanda tena haipo, Biblia ya Kirundi tena haipo, Biblia ya Kibembe. Hizi nchi zinazotuzunguka waliondoa kwa makusudi ili wasije kufikiria hii kafara ya Kristo. Ni King James Version peke yake ndiyo mhifadhi hiyo. Haya maversion yetu ya Kikatoliki utumbo mtupu wanaharibu.
Amina.
Ndiyo maana naambia wale wanaotaka kujifunza mambo haya, karibu uyachunguze, maana nakuletea ujumbe ambao ulikuwa hujauzoea.
Amina.
20, kidokezo namba 20, maana ya mistari ifuatayo katika Mithali. Na kusomea, hebu nisomee Mithali 8:22 hadi 25.
Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake, kabla ya matendo yake ya kale, nalitukuka tokea milele, tangu awali, kabla haijawako dunia, wakati visipokuwako vilindi nalizaliwa, wakati zisipokuwako chemichemi zilizojaa maji, kabla milima haijawekwa imara, kabla ya vilima nalizaliwa.
Nalizaliwa zilizojaa, nalizaliwa, nilikuwepo, sema nilibadilishwa tu ili kufanana ninyi. Haya, maana ya maneno kuwa nami katika Mithali 8:22, kuwa humaanisha kumiliki kitu fulani, na Baba na Mwana walikuwa ubia kila mmoja tangu milele, kwa sababu walishiriki au walikuwa na roho mmoja wa milele.
Amina. Amina.
Mwana pia alikuwa kama mwakilishi wa Baba kwa njia ya kujitolea na kuteuliwa, kuthibitishwa na Baba kama muhusia wa agano la milele. Maelezo haya ndiyo maana pekee isiyoleta mkanganyo kuhusiana na kauli zingine za Biblia na roho ya nabii kwamba Kristo alikuwa wa milele katika kuwepo kwake kabla. Rejea yoyote kwa mwanzo humaanisha tangu milele. Mithali 8:23 hujenga hii maana, hali kadhalika kwa maneno milele tangu mwanzo. Maana ya kutukuka ni kwamba tangu milele Toka milele mwana alijitolea kuwa mhusia wa agano la milele, na kwa hiyo alitukuka, kuteuliwa, kuthibitishwa na Baba kwa jukumu hilo la ukombozi.
Amina. Amina.
Najua ni elimu ngeni kwenu, lakini muichukue, mtanielewa baadaye tu. Nikishamaliza kama vipindi 60 au 70 ndio mtanielewa.
Amina.
Kidokezo namba 21. Tayari nimeelezea vile ilivyo kuhusu maana ya nalizaliwa, lakini nitaongeza kuwa hata kabla ya dunia hii kuumbwa, mwana alikuwa analizaliwa kutoka katika hali ya kuwa Mungu katika upeo wa juu zaidi kwenda kwenye hali iliyobadilika ya kuwa, ili kuwasiliana binafsi na wanadamu wa malimwengu mengine
Amina.
waliokuwa wameumbwa kwa sura yake. Mwanzo wa uumbaji wa malimwengu mengine unarudi nyuma katika umilele, wakati visipokuwepo vilindi, zisipokuwepo chemchemi za maji, kabla vilima na milima havijapata kuwepo katika ulimwengu huu. Mwana wa Mungu alikuwa analizaliwa katika hali isiyobadilishwa ya kuwa, ili kuwasiliana na wanadamu wa malimwengu mengine walioumbwa kwa mfano wake.
Amina.
Yaani tutakapokuja kwenye agano la milele ndio utajua kwamba kumbe kuna sayari zingine, kuna watu ambao wanaweza kutuangalia sisi hapa, lakini sisi kwa sababu ya dhambi hatuwezi kuwaona, na kwamba Kristo ndiye amekuwa anaenda huko kuwa go between, kufanya yani ni mpatanishi.
Sawa sawa.
Kidokezo namba 22. Je, wale wa malimwengu mengine ambao hajatenda dhambi wanaweza kumwona Baba? Hilo ni swali. Hakuna mwanadamu kutoka katika ulimwengu uwao wote amepata kumwona Baba. Hakuna mwenye mwili anaweza kumwona uso wake akaishi. Hii ndiyo maana mwana alilazimika kuwa analizaliwa au kuzaliwa pekee katika hali ya sura iliyobadilika kusudi aweze kuwasiliana na wanadamu wa malimwengu mengine pia. Hii hali ya kubadilika ya kuwa kwa mwana haikuwa ya kudumu mpaka kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine.
Amina.
Tutamwona Mungu uso kwa uso mbinguni. Baada ya hii shida yote ya dhambi, sayari zote zimewekwa huru, tutamwona Mungu uso kwa lakini sasa hivi hakuna aliyemwona Mungu, maana hata manabii walitamani kumwona Mungu, walionana na Kristo.
Kwa uso. Sawa sawa.
Kidokezo namba 23. Kwa nini wanadamu wa malimwengu mengine hawawezi kumwona Mungu kutokana na kwamba hawajatenda dhambi? Jibu ni kwamba hakuna mwanadamu ataweza kumwona Mungu mpaka watu wote wametukuzwa, mwisho wa pambano kuu baina ya Kristo na Shetani. Wanadamu wa malimwengu mengine bado wanashawishiwa na Shetani japokuwa hawajasubmiti. Tuko pamoja jamani? Hii ni elimu ngeni, lakini ndio ukweli tupu. Kidokezo namba 24. Rejea za kibiblia kwa Kristo nalizaliwa au kuzaliwa pekee zamani sana kabla ya kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine. Ni zamani sana kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine, hata tangu milele ambapo Mungu alijua kuwa dhambi ingetokea ulimwenguni. Na hayo maandalizi yalifanywa mara kwa mwana wa Mungu kuwasiliana na mwanadamu kupitia hali iliyobadilishwa ya kuwa utu. Agano la Musa la Waebrania lilikuwa ni la milele tangu umilele, na ni tangu milele ambapo mwana alijitolea kubadilisha hali yake ya kuwa na lizaliwa kuzaliwa pekee katika sura tofauti ili kuwasiliana na Adamu na Eva kabla hawajatenda dhambi, na kisha nalizaliwa na kuzaliwa pekee katika hali ya kudumu zaidi baada ya dhambi.
Amina.
25. Uzito wa agano la milele unaweza kuwekwa katika uhusiano wa agano la Musa. Agano la milele lote linahusu sheria ya Mungu na uvunjaji wowote wa sheria hiyo ni muhimu sana, kwani sheria hiyo ni nakala ya tabia yake ya upendo.
Amina.
Mungu ni upendo. Hakuna ufunuo mkuu zaidi wa upendo wa Mungu kuliko kafara ya mauti ya kudumu iliyofanywa na muhusia wa agano au makubaliano, ambapo mwana wa Mungu milele alikufa kwa kuwa kwake kwa awali uwepo kwa asili ya Roho Mtakatifu wa kimungu tu, ili kuwa mwanadamu milele. Paulo anatuambia kwamba maana agano au mapatano la urithi lilipo lazima iwepo mauti yake aliyelifanya.
Lifanya.
Kwa maana agano la urithi lina nguvu palipotokea kufa kwa mtu, kwa kuwa halina nguvu kabisa akiwa yu hai yeye aliyelifanya.
Amina.
Waibrania 9:16-17. Kidokezo namba 26.
Itabidi hii clip irudie tena na tena, na hata hard copy nitakupa angalau uanze kuchangamsha akili. Na ujumbe huu unalenga zaidi watakatifu 144,000.
Amina.
Wengine wakinisikiliza wanamtindia akili, wanaona huyu mtu anapoteza muda wake, lakini huu ujumbe ni kwa ajili ya maandalizi ya watakatifu 144,000 ili wafanye agano na Mungu jangwani.
Amina.
Maana ya neno agano katika Strong kwenye Waebrania 9:16 ni mpangilio, mpango wa aina yoyote ambao mtu anataka uwe rasmi, mpangilio wa mwisho aufanyao mtu wa mali za duniani baada ya kifo chake, agano au wosia, mkataba, makubaliano, agano. Wengi wenu hapa wanaonisikiliza huenda wengine wameshafiwa na baba zao, wakasema yeye tumatanga, mirathi, kwenda mahakamani, kuapa. Yote hayo ni kwamba nani atapata gari, nani atapata nyumba, nani atapata shamba. Kwa hiyo Kristo alifanya nini? Alifanya agano. Mirathi ile akamkabidhi nani? Mungu Baba, ambaye atakuja kuwa mtawala na msimamizi wa mirathi ya nani? Ya Kristo.
Amina.
Kidokezo namba 27. Agano pekee lililohitaji mauti ya Musa ni agano la milele la Mungu. Sheria yake na matayarisho kwa ajili ya uvunjaji wa agano hilo yalikuwa mauti ya milele. Kwa hiyo tangu milele mwana wa Mungu alijitolea kuwa mdhamini wa agano hilo. Ni yeye tu kama Mungu katika upeo wa juu zaidi angeweza kuwa muhusia wa agano la milele. Inaweza kwamba hii ni package, na Kristo ndiye aliyeomba akasema, pindi kama dhambi ikiinuka nitafanya hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo ilipoinuka alikuwa tayari kusolve hilo tatizo.
Amina.
Kidokezo namba 28. Tangu milele, yani zamani sana, mwana wa Mungu kama Mungu katika upeo wa juu zaidi alikuwa nalizaliwa, kuzaliwa pekee katika upeo wa kuchaguliwa baada ya kujitolea. Yani baada ya kujitolea Mungu akafanya nini? Akasema go ahead, akamchagua. Yani kutengwa, kutukuka ili kuhudumu kama muhusia wa agano la milele na wakala wa mawasiliano wa Mungu kwa viumbe wake wenye akili au wenye utashi, alipojitolea kwa mwokozi wa watu na mkombozi.
Amina.
Kidokezo namba 29. Kwa nini uhusiano wa baba mwana unatumika kwa uungu? Hii ni kuonesha uhusiano wa karibu baina ya wawili, umoja wa dhati katika upeo na kiini, yani ulio roho moja wa milele. Cheo hiki hakijakusudiwa kuonesha uhafifu kwa upeo wowote, bali ni shetani aliyeeneza uongo huo kwamba mwana ni mdogo. Hapana, wote wako sawa. Yaani tutazidi tuingie kwa undani ili mjue kwamba nini Kristo alichokifanya. Kidokezo namba 30. Kiwango kilichopangwa kama kafara tu kuhusiana na muhusia wa agano la milele ilikuwa ni muhusia kama Mungu muhusia lazima afe milele kwa aina fulani ya mauti, kwa sababu wakati anaishi agano halina nguvu. Lakini haiwezekani Mungu kufa. Kwa hiyo ni namna gani muhusia wa agano uliotimizwa na kuzaliwa katika sura nyingine pekee lilifikia kiwango kilichopangwa kama kafara? 31. Mwana wa Mungu kama Mungu, kwa sababu ya kuwa wa upeo ule ule, kiini kama Baba, yaani Roho, alikufa milele kwa utu wake wa zamani wa kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine wa Roho Mtakatifu tu wa kimungu, ili kuwa milele Mungu mtu aliyezaliwa katika tumbo la Maria kwa Roho wake Mtakatifu au Holy Ghost. Nafsi hii, nafsi ya Mungu mtu ilivulishwa au kutengwa kutoka kwa Roho wake Mtakatifu mwenyewe na anajitegemea, yani nafsi nyingine iliyoongezwa kwa uungu mbinguni kwa kuasilishwa. Ubinadamu ulifanya nini? Uliasilishwa, ulikuwa adopted. Wewe unasema wa milele. Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, mmoja wa nafsi ya tatu za milele. Kwani mwanadamu ubinadamu wa Mungu wa Kristo ni wa milele?
No.
Kidokezo namba 32, karibu namaliza. Roho Mtakatifu mwenyewe nafsi amevulishwa kutengwa kutoka katika nafsi ya ubinadamu wa Kristo na anajitegemea. Hivyo kuzaliwa katika sura nyingine kulizaa nafsi tofauti, nafsi ya ubinadamu wa Kristo. Hivi ndivyo uungu wetu ulivyoundwa na nafsi tatu.
Amina.
Ni tofauti na hizo za Utatu Mtakatifu nazokuletea hapa.
Amina.
33. Kusinge kuwepo na nafsi hai tatu za milele kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine, kwa sababu ubinadamu wa Kristo uliasilishwa katika uungu kama nafsi nyingine.
Mmenisikia hapo?
Amina.
Eti Baba na Mwana Roho Mtakatifu mmoja wa nafsi hai tatu za milele. Uongo tena wa mchana mchana. Kidokezo cha mwisho namba 34, Ellen White hurejea kwa nafsi hai tatu za milele ambazo kama ikitafsiriwa vyema kisiwepo cha kukanganya sawa na anavyotuambia, itamaanisha kuwa tangu kuzaliwa katika sura nyingine zimekuwepo nafsi tatu za milele kuanzia hapo na kuendelea baadaye, kwani ubinadamu wa Kristo hakika ni mshirika wa uungu, na kama kungekuwepo nafsi tatu za milele kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine, basi zingefikia nne baada ya kuzaliwa katika sura nyingine, ambapo wakati huo nafsi ya ubinadamu wa Kristo iliongezeka. Unaposema Baba na Mwana na Roho Mtakatifu mmoja wa nafsi hai tatu za milele, Incarnation sacrifice, kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine, maana yake ingeongeza nafsi ya nne, lakini sivyo hivyo. Napenda kuhitimisha, ulikotoka Utatu Mtakatifu ndiko ulikotoka ubatizo kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, ili wasijue haya yote niliyoyaleta. Na pia ndiko ilikotoka ibada ya Jumapili na mapokeo ya Babeli, ili watu wamwabudu nani? Shetani na Papa. Naleta hizi pointi sio kwamba siwezi kueleza kwamba ubatizo kwa jina, we jiandae tu, maana mwisho nitatoa wito, lazima nikuletee facts kwamba zote uzijue. Yaani ukijua kwamba ubatizo ulibadilishwa namna gani ili watu wasimuone Mungu, na kuletea kwamba umuone Mungu, na nitakaposema unatakiwa kubatizwa kwa jina la nani? La Yesu, ili yeye akubatize kwa Roho Mtakatifu.
Amina.
Hutaanza kunipinga pinga. Tokeni Babeli enyi watu wangu. Mungu naye nisikiliza. Sikiliza kwa makini. Kata shauri sasa hivi ukabatizwa katika jina la Yesu ili upate kipawa cha Roho Mtakatifu. Amua sasa. Huu ni ujumbe wa mwisho wa rehema, wala hujapata kusikia katika makanisa yako, wala profesa wako hajakuletea haya. Anakuletea hadithi za mijusi na sungura za kina Aristoto. Acha kuabudu Mungu asiyejulikana wa Roma na ukamwabudu Mungu wa kweli wa milele na Kristo aliyemtuma. Ikiwa ulibatizwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ulitapeliwa. Ndio mnapoleta mambo kama haya unaanza kusema huyu mtu namna gani? Maana yake ni kwamba ulimzika Baba, ukamzika na Mwana na Roho Mtakatifu ukamzika, baadaye ukafufuka na nani? Na Shetani. Ndiyo maana uongo, uwizi, uzinzi na utapeli wa kila namna kwako ndiyo dini. Huwezi kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu mpaka umebatizwa katika mauti ya Kristo peke yake aliyekufia. Na Kristo ana wivu mkubwa sana. Nikupeje suti wewe ukaenda kucheza dance alafu ujidaie suti yangu? Sharti ubatizwe kwa jina la nani? La Yesu, ili naye akubatize kwa nini? Kwa Roho Mtakatifu. Na ndipo utashinda dhambi.
Amina.
Baba hakufa, Roho Mtakatifu hakufa. Amka kutoka usingizini na uachane na mapokeo ya Babeli. Ni hapa nakuletea facts tupu. Kutokana na kwamba somo hili ni refu, itabidi nilifupishe. Tutaishia hapa, na naomba tu nitoe wito. Haya niliyoyaleta huenda yakawa mageni kwenu, lakini endelea kuyatafakari, maana ni ukweli mtupu.
Amina.
Mjumbe wa Mungu anasema tuna haja ya kuogopa zaidi kutoka ndani kuliko kutoka Nje.
nje.
Ellen White alionya vikwazo kwa nguvu na mafanikio ni vikubwa zaidi kutoka katika kanisa lenyewe kuliko kutoka ulimwenguni. Maprofesa wa University of Arusha wataanza kuchambua, huyu naye amechanganyikiwa. Yaani haya mambo hayapo. Yapo. Kama we ni 144,000 utazidi kuchunguza na utamwomba Mungu, hebu niendelee kuyasikiliza, maana huu ndio ukweli na hii ndio agano la milele na hii ndio nini, ujumbe wa mwisho wa rehema ambao hutapata kusikia mahali popote. Kanisani huko hutausikia. Angalia Selected Messages Volume 1 kurasa 122. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha. Kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu. Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Wengi wanapenda injili ya shilingi 2 tu. Karibu hapa kuna kitabu kipya chenye kichwa Badiliko la Kupokea Utatu kwa Waadventista, shilingi 5,000 tu. Kitabu kinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake Kanisa leo liacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na Shetani. Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea ushahidi na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma kitabu hiki ili ukate shauri. Bado nitazidi kukuita kila siku kama unasikiliza haya mahubiri. Sina haja ya kuleta tu hadithi tu misungura na mijusi. Mimi nakuletea facts tupu na kuambia bana, saa imefika ya kuamua kwenda mbinguni au kwenda motoni. Ni sauti ya mtu aliye nyikani. Yatengenezeni mapito ya Bwana. Acha usanii wa dini. Acha kujikusanyia pesa kwa njia sio halali. Yaani kazi yoyote ambayo haina mbaraka imelaaniwa. Kama wewe unaishi kwa kuiba, unazini, hata kama ukapata mabilioni ya pesa yanalaana, haina mbaraka. Pia angalia tovuti yetu www.reformedremnants.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu na vipeperushi, nipigie simu saa yoyote. Nashukuru kuna wawili wameshanipigia simu, vitabu vingine vimeenda kule Mtwara, vingine vinaenda Moshi. Yaani na bado watu watahitaji ubatizo. Ngoja baada ya majuma mawili nataka nitoe kama takriban masomo 4 au 5 ya ubatizo kuonyesha kwamba ubatizo wa kweli ni upi. Haya, yani watu wanashinda kusema common sense is a common sense but it is a rare sense, very few people have it. Akili ya kuzaliwa ni akili ya kuzaliwa, lakini ni sio ya kawaida kwa kila mtu, ni wachache walio nayo. Haya, shahidi moja anasema aliiba maembe, shahidi moja anasema hakuiba. Wewe kama ni hakimu mahakamani utampa nani ushindi? Hawa watatu waliosema nini? Hakuiba, tunaita weight of evidence, uzito wa nini? Wa ushahidi. Mathayo peke yake ndiye aliyesema nendeni mkawabatize kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Yohana, Marko, Luka, kimya, Matendo, Paulo katika nyaraka zake tunabatizwa katika jina la Yesu. Kuna angalau maandiko karibu 8 hadi 10 yanayosapoti ubatizo kwa jina la Yesu. Wewe unaenda na Mathayo. Kwa nini? Hata Mkatoliki mwenyewe anakiri kwamba hilo wala ni mapokeo. Sasa mwizi anajitaja kwamba ni mapokeo, wewe bado unang'ang'ana utatu utatu utatu. Waliobatizwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kulingana na misali ya waamini, walibatizwa kwa jina la nani? Kwa jina la Baba Mtakatifu wa Roma ili wamwabudu Papa, si ndio jamani? Nitawaletea huo ushahidi. Kama wewe umeamua, naomba ukate shauri. Kata shauri kwamba natoka Babeli, na kutoka Babeli ni pamoja na ubatizo na mambo yake yote na matunguli yake yote unayaacha. Vitabu hivyo na bado kuna vingine tu nitakuletea. Ili mimi lengo langu ni kufikishia ushahidi wote uamue kwenda motoni au mbinguni.
Amina.
Hebu naomba nisomee hizo namba za simu.
Naam, namba za simu ni kama zinavyoonekana kwenye screen yako hapo. Namba ya Vodacom ni 0758 438 735 na namba ya Airtel ni 0789 164 774 na namba ya Tigo ni 0717 064 774.
Mtendakazi amestahili kupewa ujira wake. Luka 17. Ninatoa wito jamani, hela inahitajika. Leteni zaka kamili ghalani ili kiwemo chakula cha kutosha. Tunapanga tuje tutoe mpaka vipindi vya Kiingereza hapa, eh? Hizi nchi za jirani, kwa mfano Kenya, Zambia, angalau tuwafikie kwa lugha ya Kiingereza. Leta zaka kamili ghalani. Ghala ni mahali unapofundishwa ukweli wa leo.
Amina.
Hawa wanaofundisha Utatu Mtakatifu, zaka yako ni kama unaitupa shimoni. Leta zaka ghalani ili kiwemo chakula cha kutosha. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, fanya haraka sana. Yaani wewe ukileta zaka ya kutosha, mimi agano langu na Mungu ni kumfikisha shetani na wafuasi wako wapi? Kwenye mahakama ya Mungu, ili wakajibu kwa nini wameishi kwa kuvunja sheria. Naomba nisome jina la akaunti pamoja na M-Pesa na Tigo Pesa na Airtel Money.
Naam, jina la akaunti ni SDRR na namba ya akaunti ni 01 50 72 43 74 700. M-Pesa ni 0758 438 735 na Airtel Money ni 0789 064 774. Tigo Pesa ni 0717 064 774. Ndugu mtazamaji, tukushukuru sana kwa uvumilivu wako kwa kuwa nasi tangu mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Tunasema karibu tena kipindi kijacho ambapo tutaendelea kujifunza na kuangalia zaidi. Kumbuka kwamba ni sauti ya mtu aliaye nyikani, ni sauti ya mtu aliaye mashambani, na ni sauti ya mtu aliaye mijini, ya kwamba yatengenezeni mapito ya Bwana, maana mfalme mkuu Yesu anakuja. Basi Dr. Paul, karibu. Lakini nilikuwa na swali fupi hapa katika kidokezo namba 15 ambacho kinaeleza kwamba mwana alivyotoka katika kifua cha baba, kwamba sio kifua hiki tunachokiona. Nipenda hapo niulize kwa niaba ya mtazamaji pia, na yeye anaweza ikawa alichanganyikiwa hapo kwamba imekaaje hapo.
Kuna somo lake liko nitalileta tu, twende taratibu. Mimi nimeleta hivi 10 na 34, kuna masomo yake.
Sawa. Basi ndugu mtazamaji, karibu tena kwa kipindi kijacho. Dr. Paul, utuongoze kwa ombi tunapomaliza kipindi chetu.
Tuombe sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki zetu, tusamehe madeni yetu kama nasi tunavyowasamehe wadeni wetu, usitie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho Inalabima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.